Hapa studio tumewaalika wadau wa sekta hii ya mafuta. Pale tunaye Bernard Kihio, huyu ni mkurugenzi wa chama cha utetezi wa walaji. Karibu sana.
Asante, nashukuru.
Naam. Lakini pia tunaye Jafeti Migabo. Bwana Jafet Migabo yeye ni mhasibu kutoka chama cha wakulima wa alizeti, SUFA kwa ufupi. Na lakini pia tunaye Ringo Iringo ambaye ni mwenyekiti wa chama cha wasindikaji wa alizeti. Ilikuwa ni nia yetu pia kuwaalika waagizaji wa mafuta kutoka nje. Bahati mbaya kwamba hatukupata fursa ya kufanikiwa kuwaleta hapa. Ilikuwa ni tuwe pamoja nao hapa. Lakini si vibaya kwa wadau kama ninyi kutupa uzoefu. Tukianzia kwa Bwana Bernard Kihio ambaye wewe ni mwenyekiti msimamizi wa masuala watetezi wa walaji. Hali ikoje huko baada ya agizo la waziri siku 3 shehena itoke, watu waingize vitu sokoni, hali ikoje?
Kwanza nishukuru kwa kuwepo kwenye studio hizi nzuri za Azam. Kwenda moja kwa moja kwenye situation, toka muda tuna hili sakata linaanza, kiukweli walaji tumekuwa kwenye shock. Hatujui ni nini kinaendelea, changamoto gani ambazo zinaipata TRA, changamoto gani zinawapata wazalishaji, changamoto gani inaipata serikali hata kufikia kwenye hali tulionayo. Imefika sehemu mafuta ya lita 20 ambayo yalikuwa yanauzwa shilingi 53,000 mbili yameenda mpaka 80,000. Sasa unakaa unajiuliza katika hali ya kiuchumi na maisha haya, hii ongezeko linakuwa ni changamoto kubwa. Lakini ukija ukiangalia nani wenyewe unaweza ukawa una scenarios kama tatu. Moja, inawezekana ikawa labda ni wazalishaji wanajaribu kuitikisa serikali ili mambo yao yaweze kunyooka, kwa maana ya
Wazalishaji, waingizaji au
wazalishaji waingizaji, ili mambo yao yaweze kunyooka katika ishu za kodi. Tunaambiwa kwamba kuna vipimo kwamba ni ghafi au sio ghafi, lakini vile vile kuna namna ambavyo serikali nayo inahimiza upatikanaji wa kodi halisia katika kile ambacho kimeagizwa. Lakini tatu, inaweza kuwa labda pia kuna ukaidi fulani ambao hatuelewi, lakini anayeumia mwisho wa siku ni consumer, na sisi ndio tunaoumia na tunabeba gharama zote za hili sakata, kwa sababu gharama zinapokuwa kubwa, mfano bidhaa zinapoendelea kubaki bandarini, kuna charges pale, lakini mwisho wa siku mwagizaji atazitag kwenye bidhaa ile ambayo ataitoa. Kwa hiyo sasa tunaomba kama upo uwezekano hili jambo liishe, tuendelee kuwa na upatikanaji wa bidhaa katika soko.
Kwa hiyo Bwana Bernard, tumemsikia waziri mkuu, tumekumbuka kauli yake ya karibu mwishoni wa wiki iliyopita. Ina maana haijaleta tofauti mpaka sasa kwa mtazamo wako kama
Kiukweli tunaweza tukasema bado kidogo, kwa sababu bei bado ziko juu na upatikanaji bado haujawa mzuri maeneo mengi. Labda sasa kama vinaanza kutoka, kwa sababu ni tunasema zile maeneo ambayo yako kando, mpaka uje upate sasa ile supply inachukua pia muda. Lakini kiukweli kuna shida. Kuna shida, hatua za serikali zitasaidia, lakini ninaona pia kuna mambo mengi ya kufanya, kwa sababu hii ni kama zimamoto. Kuna mambo mengi ya kufanya ili tuhakikishe kwamba tunakuwa na stable supply.
Naam, kuna mambo mengi ya kufanya Bwana Miringo, unayaona Migambo, samahani, Migabo. Kuna mambo mengi ya kufanya, anatuambia Bwana Bernard pale. Unayaona mambo gani ya kufanya?
Yeah, nashukuru sana. Mambo ambayo naona ya kufanya, hasa mimi nikiwa upande wa wakulima, na fikiria kwamba mambo mengi ya kufanya ni pamoja na kuelekeza nguvu sana kwa wazalishaji wa mbegu za mafuta. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu tunapozungumza habari ya tatizo hili la upungufu wa mafuta, halitaweza kuisha kama hatujajikita kwenye uzalishaji.
Kwa nini limekuja ghafla lakini hivi namna hii? Ghafla hivi tunasikia kuna huo mvutano.
Kwa mimi siwezi kuamini kwamba kwa nini limekuja ghafla, siwezi kujibu au sina jibu la haraka, lakini ninachoweza kusema ni kwamba kipindi hiki sasa ni kipindi ambacho tayari wakulima wa alizeti wameshaanza kutoa alizeti zao mashambani katika kanda hizi za kati kama Singida na Dodoma, na mafuta tayari yameshaanza kukamuliwa. Ni situation ambayo mimi naweza nikasema kwamba pengine ni ya muda tu mfupi, lakini pia siwezi kujua sana kwamba wafanyabiashara nao baada ya kuona kwamba labda kuna mali ambayo iko kule bandarini na utata huo ambao wanauzungumza zungumza ambao mimi si mtaalamu wake, lakini naweza nikasema kwamba labda waliamua kuweka stock ya mafuta ndani, ndio maana hata Mheshimiwa Waziri akawa ametoa hilo agizo kwamba waingie huko sasa wasake mafuta ambayo yamekuwa retained ili kucreate labda ile shortage. Lakini naweza nikasema tu kwamba mimi kama mkulima pengine serikali kama ingeweza kutoa nguvu nyingi upande wa mkulima ili kumwezesha kuzalisha. Najua nchi yetu ndugu mtangazaji, ina maeneo mazuri sana ambayo kwa mfano nikikwambia sasa hivi kanda hii ya Morogoro na Pwani mvua zinamiminika. Sasa hivi ndo tunapanda alizeti ambao tutaitoa mwezi wa 8 wa 9. Kwa hiyo kuna uhakika kwamba na kuna maeneo ambayo sasa wanavuna. Kwa hiyo wanaweza kavuna wale wakamaliza na sisi tukafata. Umeona? Lakini sasa nini ambacho kinatokea ni kwamba mashamba bado ni madogo, uhamasishaji bado ni mdogo kwa mkulima, na pengine niseme tu kwamba kama serikali ingeweza kuliangalia hili kama walivyofanya kwenye mazao ya pamba. Najua changamoto tulionayo wakulima ni mbegu. Mbegu ambazo tunatumia zinauzwa ghali sana, hasa hizi zinazoitwa hybrid. Tuna mbegu kwa mfano inayoitwa Hysan ambayo inauzwa kilo moja shilingi 35,000. Sasa katika hali ya kawaida
Na hiyo kilo moja tunategemea ifanye ipandwe katika ekari ngapi?
eka moja,
Oh.
umeona, ekari moja tu. Kwa hiyo utashangaa kwamba ni wakulima wangapi ambao wanaweza kuinunua mbegu hiyo. Kwa hiyo matokeo yake wanatumia hizi mbegu zetu nini hizi OPV
Kwa hiyo ndio kusema Bwana Migabo kwamba swala la uagizaji wa mafuta ghafi pengine hata yaliyosafishwa bado ni la muhimu sana kwa sababu hatujajiandaa.
Ni kweli hilo nalikubali, na siko hapa mimi kwa ajili ya kulipinga hilo, isipokuwa niko hapa kwa ajili ya kutaka kuraise mchango wangu wa nani ya mafuta, kwamba ikiwa serikali itatoa sawa ruzuku kama au itatoa nguvu kwenye swala la mbegu za alizeti sawa, ina maana wakulima wengi zaidi watazalisha. Mbona pamba wametoa mbegu bure kwa mfano sawa, na tunaona impact yake kwamba wameweza kabisa, sasa wakulima wengi wamehamasika na wamelima kwa wingi. Kwa hiyo nina hakika hata sisi wakulima wa alizeti kama swala la mbegu lingekuwa solved au serikali ikaliangalia kwa jicho la kina, nina hakika mbegu ikitolewa wakulima wengi watahamasika na tutapata mbegu nyingi sana ambazo zinaweza zikapunguza hilo pengo la kuagiza nchi za nje. Yeah.
Naam, katika siku za hivi karibu Bwana Ringo, wewe ni mwenyekiti wa chama cha wasindikaji wa mafuta ya alizeti, si ndio? Ni bahati mbaya sasa tumepata alizeti, hatuna karanga wala pamba.
Wala mawese.
Naona watu wanatoka upande wa alizeti, lakini bila shaka tunaweza tukaliangalia katika mtazamo mpana wa mbegu zote za mafuta, si ndio? Msimamo wa serikali ni kuongeza tozo kwa bidhaa za mafuta ghafi yanayotoka nje ili kuimarisha viwanda vya ndani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hebu tupe picha halisi ya uzalishaji ulivyo kwa kuongeza tozo. Mnadhani mna nafasi ya kujivunia katika siku za hivi karibuni?
Nashukuru sana na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwepo hapa siku ya leo. Sisi tunaishukuru serikali kwanza kwa kutusikiliza kila wakati. Tumekuwa tunaishauri jinsi gani ya kuweza kuhamasisha uwekezaji ndani ya nchi kwa kutumia hatua mbalimbali, na tozo inaweza kawa ni mojawapo hatua hizo, lakini tozo ni kitu cha muda mfupi, kwa sababu kama huna capacity ukaweka tozo nyingi bado hujawasaidia wazalishaji kuweza kufikia yale mahitaji ambayo tunayo. Na imetokea bahati mbaya sana, hii hali imetokea kipindi hiki ambapo nchi yetu ina uwezo mkubwa wa kujitegemea kwenye uzalishaji mafuta ya kula sisi wenyewe. Sisi tunaona kwamba
Tuna uwezo mkubwa wa kujitegemea.
wa kujitegemea na uwezekano mkubwa sana wa kuuza nchi zingine, yaani kwamba nchi hii tayari ni kama ni setup ya tegemeo la baadhi ya nchi ambazo zimezunguka kwa kupatiwa mafuta ya kula, kwa maana kwamba nchi hii ina mazingira, ina hali ya hewa na ardhi ambayo inawezesha mbegu aina mbalimbali za mafuta ya kula kukua, kumea na kukua.
Hebu tueleze hilo vizuri. Hilo ni jambo moja.
Unaona? Sasa ambalo baadhi ya nchi ambazo zimezunguka hazina hizo fursa. Unaona? Lakini nchi hii kutokana na jinsi ilivyokuwa imezungukwa na nchi kadhaa ambazo zimeizunguka, inafikia masoko, soko ambalo kwa mfano kwa nchi kama tumezungukwa na soko.
Yaani kama vile tumezungukwa na soko.
Unaona, ambalo kwa East Africa block wenyewe ni karibia tu milioni 125 hivi. Lakini kwa nchi za SADC tuna soko la karibia tu milioni 250, milioni 260. Unaona, ambao ni soko ambalo ukitoa nchi kama Afrika Kusini tunaweza tuka supply mafuta ya kula. Lakini changamoto kubwa ambayo inatupata sisi ni jinsi gani tunawezesha wakulima kuzalisha mbegu bora lakini kwa wingi kwa kiasi tunachokitaka. Kwa sasa hivi uwezo wa nchi kuzalisha mafuta ya kula ambayo tunajitegemea sisi wenyewe ni metric tani 210,000 ambao tunaweza kuzalisha sisi wenyewe. Mahitaji ya nchi kwa tafiti ambazo zilifanywa mwaka jana na taasisi moja ya Dalberg ni metric tani 570,000 kwa mwaka.
Kwa tuko nusu,
Tunakwenda pale nusu. Lakini uwekezaji ambao umehamasishwa na tunashukuru sana uhamasishaji wa Mheshimiwa Rais kwenye viwanda. Uwekezaji ambao tayari umeshafanyika ndani ya nchi unahitaji kiasi cha mbegu kwa siku metric tani 3,000 kamili. Yaani ule kwamba tukiwasha mashine zetu kwa siku moja, mashine viwanda vidogo vya kati na vikubwa vilivyo ndani ya nchi vinahitaji mbegu 3,000, tani 3,000 kwa siku.
tani 3,000
Ina maana kwamba hivi hatuna.
ambazo hatuna hizo tani.
Ina maana viwanda hivi vikifanya kazi kwa let's say mwaka mmoja, miezi 12, siku 365 tuseme, zina uwezo wa kuzalisha tani 432,000. Unaona eh? Kwa hiyo kama mahitaji yetu si ni tani 570,000, ina maana tuna upungufu wa tani kwenye 100,000 na kitu hivi.
Moja na kitu.
Unaona eh? Ambazo sasa tunasema ile ndio kama tukiweka mipango vizuri, tukawajengea uwezo wa wakulima, basi tunaweza tukaagiza hiyo ambayo imebaki. Na hao ambao wanaagiza kwa sababu gani? Wanakosa mbegu za kutosha ndani ya nchi. Unaona eh? Kwamba tukitegemea mbegu za ndani kwanza zina changamoto,
Ubora wake
ubora wake unanunua mbegu ina mafuta kidogo, lakini vile vile ni chache, haitatosha. Uwekezaji, tuna kiwanda kwa mfano, tuna kiwanda cha Mount Meru pale Singida. Ni kiwanda kikubwa East Africa, East and Central Africa.
ambacho kimezinduliwa hivi karibuni na Mheshimiwa Rais,
Kimezinduliwa juzi na Mheshimiwa Rais. Kiwanda kile kinatakiwa kifanye kazi kwa mwaka mzima. Lakini utashangaa baada ya miezi 6-7 na mtu kama yeye anafunga kiwanda.
kwa sababu malighafi hakuna.
Malighafi hakuna. Wala wasindikaji wadogo wadogo wengi miezi mitatu minne malighafi hakuna. Lakini ukiangalia miaka miwili iliyopita, mwaka 2016, nchi hii Tanzania ilizindua mpango mkakati wa kuendeleza zao la alizeti. Ni nchi mbili pekee Afrika ambazo zina mpango kama ule wa kuendeleza mbegu za alizeti, ni Tanzania na Uganda. Katika ule mpango mkakati umeainisha bayana majukumu ya kila mdau kwenye sekta ya alizeti. Wizara ya Kilimo na majukumu yake, Wizara ya Viwanda na Biashara na majukumu yake, mpaka TAMISEMI, mpaka Wizara ya Fedha. Wizara ya Fedha katika mpango wake ni kuhakikisha kwamba inatoza kodi sahihi Kwa bidhaa ambazo zinazalishwa ndani ya nchi na zinazotoka nje ya nchi. Sasa kilichotokea sasa hivi ni kwamba yale mafuta ambayo yamekuja kutoka nje ya nchi, ambayo yameagizwa kutoka nje ya nchi, inasemekana ni mafuta ambayo yameshasafishwa. Kwa hiyo wizara TRA wanatoza ile kodi sahihi kwa bidhaa ambayo imeingizwa
Ambayo ni asilimia 25 kwa maelezo kama imesafishwa.
25%. Kama amesafishwa. Kama hajasafishwa yanatozwa 10%. Na hiyo tulikuwa imeanza mwaka jana, naona. Sasa hatuelewi kwamba walioleta, kwa sababu kuna nyaraka ambazo inasemekana ambao wazipeleke ili wathibitishe haya mafuta ni ghafi ama si ghafi. Hawajapeleka. Unaona? Sasa kwa bahati mbaya sana imetoka kipindi hiki ambacho tuko karibia na msimu wa mfungo wa Ramadhani.
Mfungo wa Ramadhani.
Lakini vile vile viwanda vya ndani tayari vimeshaanza kuzalisha mafuta. Sasa hivi alizeti imeshaanza kutoka mashambani kuingia kwenye viwanda. Kwa hiyo tunategemea ndani ya wiki moja mbili mafuta ya kuzalishwa ndani yatakuwa yameshaongezeka. Kumbuka na pamba nayo wameongeza uzalishaji.
Naam, nikushukuru sana Bernard, umemsikiliza Iringo kwa utulivu na tunajaribu kutafuta balance.
Naam. Naam.
Ni kweli kwamba uzalishaji wetu wa ndani haujaweza kukidhi mahitaji kwa maelezo yake, si ndio?
Ndio.
Hakika.
Na kwa hivyo kuagiza nje bado si chaguo, yaani lazima tutalazimika kuagiza.
Yeah.
Sasa swali ambalo pia hata tumewashirikisha watazamaji wetu kupitia ukurasa wetu wa Facebook ni kwamba ipi inaweza kuwa njia salama na sahihi katika kutafuta msawazo? Je, ni kuweka kodi kubwa kwa waingizaji wa kutoka nje au kuongeza uzalishaji wa ndani? Au tunayapeleka vipi kwa pamoja katika kipindi hiki ili kutafuta wapi tuna balance? Bernard.
Mimi nafikiri kikubwa ambacho kinatakiwa kuwepo hapa ni kuzijua awamu za kukua kwetu. Tuna kiu ya kutaka nchi kuwa ya viwanda, tuna kiu ya kutaka kujitegemea, lakini vile vile tujue hizo hatua na changamoto gani ambazo zinahitajika na uwekezaji gani ambao unahitajika ili tuweze kutoka hapa tulipo. Lakini ukiangalia sakata lilivyo, hata mimi sielewi linakujaje, kwa sababu ni kama ni swala la kupima mafuta ambayo ni kama ni ghafi au si yamesafishwa. Wanasema ni free fatty acid from 0.6 to 5, hayo ni mafuta yaliyosafishwa. Ukienda ukiingiza maabara ni kitu ambacho dakika 5 10 nyingi unajua.
Kama speaker alivyosema.
Ikitoka hapo 5.1 mpaka 10 free fatty acid, maana yake hayo ni ghafi. Sasa sijui inakujaje kama ni changamoto kwa sasa.
Okay, kwa hivyo mashaka yako yananipa picha kwamba kuna aina fulani ya kutafuta kichaka cha kujificha katika jambo hili, si ndio maana yake?
Nafikiri linakuzwa unnecessarily. Ili sakata
Wakuzaji kina nani? Waingizaji? Au kuna namna fulani mamlaka hazikuwajibika sawa sawa?
mimi nahisi pia kitu cha namna hiyo, nahisi quote and quote, sina uhakika kwa sababu
Kwa sababu uzoefu unaonyesha kwamba mafuta ghafi yanatozwa 10% ya mzigo, yani 10% ndio kodi, gharama ya mzigo, na yaliyosafishwa yanatozwa 25%.
exactly. Na 5,
Kwa hiyo kuna taarifa kwamba huenda yanaingizwa yaliyosafishwa alafu yatozwe kwa mgongo wa ghafi ili watu watengeneze faida.
yeah. Ghafi. Yeah, na nafikiri ndio mashaka yalipo, na ndipo TRA wakasema kama tukienda kwa mtazamo huo nchi inapoteza karibia bilioni 22.
Ndio mashaka hayo yalikuwa.
Sasa bilioni 22 ni hela nyingi kwa maendeleo na uchumi wa taifa hili. Na sisi kama consumer tunasema tunataka kuwa ni happy taxpayers, kwamba tulipe tukiwa na furaha, tukipata kila kitu kama tunavyohitaji na value for money. Concern yetu sisi ni availability na safety. Kwa hiyo sasa linapokuja swala kuu hili la changamoto, mafuta yasitoke yatoke na nini, huku tunakuja tena tunanunua kwa bei kubwa kidogo inaleta shida. Lakini tunatamani kuhakikisha kwamba serikali inapata fair deal, sisi tunapata fair deal, wafanyabiashara wanapata fair deal, everyone is happy along the value chain. Kwa hiyo ninaiona hiyo, lakini tuweke mazingira mazuri. Tuweke mazingira mazuri kwamba kila mmoja ndani ya ule mnyororo wa thamani ana amani na ana furaha katika kufanya kazi zake.
Lakini si vibaya tukikumbuka baadhi ya kauli ya viongozi wetu. Wiki iliyopita serikali iliwatoa hofu wananchi kuhusiana na taarifa kwamba kuna uhaba huo wa mafuta na kwamba ya kupikia, na kusema kwamba kuna hifadhi ya tani 90,000 za mafuta ambayo kati ya hizo tani 40,000 ni mafuta ghafi, wakati huo ambapo kulikuwa kuna hizo meli ambazo tunazizungumza. Hebu tukumbuke kidogo kutokana na habari hii ambayo tulikuwa nayo ilisomwa na Nurdin Salman.
Sasa yamekuwa bidhaa adimu kwenye maeneo mengi hapa nchini, na hili nasababishwa na kile kinachoelezwa kuzuiwa kwa meli mbili zenye mafuta ghafi kutia nanga katika bandari ya Dar es Salaam. Meli hizo zenye tani 62,000 za mafuta yenye utata, kwani bado haijabainika kama ni ghafi ama safi, zimesababisha wengi kukosa bidhaa hiyo. Lakini Waziri Mwijage anasema mafuta yapo ya kutosha nchini.
Kinacholeta tatizo ni kutokukubaliana katika viwango vya kodi. Ukileta mafuta kwa sheria tuliyopitisha CPO, ile crude palm oil, kwa sheria tulizopitisha sisi Tanzania tunamtoza mwagizaji 10%. Vipimo vilivyopimwa vinamuonyesha kamishna wa customs kwamba hii sio crude oil wala hii sio finished, ambayo inamuonyesha kamishna kwamba basi hii ni mafuta safi, anataka kutoza 25%. Serikali tumelichukua hili na wataalamu wa serikali watatoa majibu kati ya leo na kesho ili tuweze kujua hii ni crude au crude, tuende 10% au 25%. Lakini kama nilivyowaeleza, tunayo hazina ya kutosha crude oil tani 90,000.
Wakati waziri akisema hifadhi ina mafuta kutosha, jijini Dar es Salaam bei ya bidhaa hiyo inatajwa kupaa zaidi na hata baadhi ya maeneo mafuta hayapatikani kiurahisi.
Mafuta mwanzoni tulikuwa tunanunua kwa dumu shilingi 51 na sisi tunauzia wateja 52, lakini kwa sasa hivi kutokana na upandishaji wa bei dumu tunanunua 68, sisi tuuze 70.
Tujui kimetokea nini, tumeona ghafla tu hicho kitu kimetokea madukani, tunaenda mafuta yamepanda.
Mafuta adimu, sometimes unaweza ukafika mafuta hamna, unaweza ukahangaika. Mfano kama leo nimeenda kuyapata Kagera huko Magomeni hamna.
Mapema juma lililopita TRA iligongelea msumari kwa kusema mafuta hayo si ghafi, hivyo wanahitaji wamiliki walipia asilimia 25 badala ya 10 kama mafuta yangekuwa ghafi.
Tumeshikilia meli mbili za mafuta ya kula na vielezo vya aliyeagiza mafuta hayo ni kwamba ni mafuta, wanasema ni mafuta ambayo ni mafuta ghafi, na tumeomba vielezo vya ziada kuthibitisha hilo, ambavyo mpaka sasa hivi hatujavipata hivyo vielezo.
Shirikisho la Viwanda Tanzania CTI kupitia kaimu mkurugenzi wa sera urakibishi Akida Mnyenyelwa anaeleza hatua zilizochukuliwa na serikali kwa sasa.
Sheria ndogo ambazo zimeanzishwa au utaratibu kwamba unapoingiza mafuta nchini ni lazima ulete na vibali vya kutoka ile nchi ambayo mafuta yale yameagizwa. Na sheria hii wakati inaandaliwa tayari wenye viwanda walishaagiza hayo mafuta.
Meli zenye mafuta ghafi zilizozuiliwa kuingia nchini zikidaiwa kuwa na mafuta safi na si ghafi kama wamiliki wanavyoeleza, zinatajwa kwamba zimezuiliwa kwa wastani wa miezi mitatu sasa, hali inayosababisha kuibuka kwa uhaba wa mafuta nchini.
Naam, zoezi la ushushaji wa shehena hiyo ambayo linaendelea, lakini je, kinachoshushwa ni ghafi au ni refined? Vipi mtaalamu wa walaji, umeshapata kupata jibu?
Mimi mpaka sasa hivi sijaweza kusikia popote kutoka kwenye mamlaka yoyote, kwa maana ya TBS, kwa maana ya wizara, kwa maana ya TRA, kwamba ni ghafi au ni si ghafi, lakini yameanza kushushwa.
Si ghafi.
Kwa hiyo hapo ambapo palikuwa ni kiini cha mgogoro, bado jamii haijaweza kujua sasa Ni nini hitimisho, Hapajafunuliwa.
Bado hapajafunuliwa. Bwana Migabo, nilikuwa unafuatilia kwa kina wakati tukijaribu kupata kumbukumbu ya baadhi ya kauli za viongozi katika kupitia habari zetu. Nini mtazamo wako?
Mtazamo wangu, Mheshimiwa mtangazaji, ni serikali kuangalia tu hii sekta ya uzalishaji mafuta nchini, sawa, uangaliwe tu kwa jicho la kina, kwa maana ya kwamba bado ninaona
ikiwa jicho limeshindwa kujua ni refined au crude, jicho litaona wapi kwako?
Kwenye wazalishaji wa mbegu za mafuta.
Okay.
Sawa. Unajua ukihangaika na hivi vitu vya kuagiza, halafu leo tunaelezwa habari ya crude ama sio crude, si ndio? Anayeweza kusatisfy jambo hili ni wao wataalamu kule, si ndivyo? Lakini ukiangalia hii ni nchi ya viwanda kama mheshimiwa ambavyo ametuelekeza, sawa? Sasa kwa nini nchi yetu isitafute solution, sawa, permanent, kwamba ndani ya miaka let's say 3 mpaka 5, sawa, tatizo hili liwe limekuwa solved permanently, kwa maana ya kwamba tutakuwa tumejikita kwenye kuwajengea uwezo wa kulima, sawa, katika sekta hii ya mbegu za mafuta, kwamba tutakuwa tunaweza wa kuzalisha.
limekwisha,
Unajua nchi yetu hii ni fertile, nchi yetu hii ni kubwa, kuna maeneo yapo, halafu alizeti naweza nikasema almost karibu maeneo yote ya nchi inakubali, inastawi.
inaweza
Sasa sioni sababu mimi kama mimi binafsi sioni sababu kwamba kwa nini tujikite kwenye swala la kurudi sio kurudi sijui nini, umeona? Kwa nini serikali tu isitie nguvu kusema kwamba okay, ngoja tupambane na hizi kurudi, lakini ndani ya kipindi fulani, si ndivyo, tuwe tumesha improve.
Hebu tupe mchakato. Unadhani nini kikifanyika hicho unachokisema, hiyo ndoto yako itakuwa kweli?
Asante sana. Mimi nini kifanyike, ninaweza nikasema tu kwamba kuna nani, swala la mbegu. Mbegu bora. Mbegu bora ni swala la msingi sana, kwa sababu unajua hii mbegu ambayo tumekuwa tukiitumia wanaita record, ilikuwa ya siku nyingi, ilishaharibika. Na juzi tulikuwa na mkutano fulani au washa pale Dodoma, tuliweza kuangalia jinsi gani hii mbegu yetu imekuwa na shida, kwa sababu mtu analima anapata gunia 4 katika ekari moja, lakini sasa
ni kidogo, ni chache, ni nyingi,
ni kidogo sana.
Kidogo sana.
Kidogo sana. Matarajio ni ngapi?
Matarajio ni 10, kuanzia 12 mpaka 15 gunia. Hapo ndio inamlipa vizuri mkulima. Sasa mkulima akipata gunia 4, sawa, na bei
hapo nini kimetokea wakati udongo ni fertile kama ulivyosema?
Ni mbegu, uchakavu wa mbegu. Nimesema mbegu bora, mbegu ambayo itakuwa inaleta tija. Umenifahamu? Kwa hiyo nina maana pale kwamba uzalishaji huu utaongezeka kama mbegu bora itaratibiwa. Tulikuwa na mtaalamu wa mbegu kutoka Ilonga ambaye tulimuuliza maswali yetu wakulima kwamba hivi tatizo ni nini, na nyinyi ni watafiti, sawa, mnaotutengenezea. Maelezo yake yalikuwa ni mazuri na amenitia nguvu kiasi kwamba kumbe linawezekana, kwa sababu alisema kwamba hii rekodi ni kweli ilichakaa na ikawa inatoa vichwa vingi vingi hivi, umenielewa, na vitu ambavyo vinaleta sintofahamu katika habari ya ukamuaji wa mafuta. Lakini akasema ameisafisha yeye kama mtaalamu, ameisafisha ile mbegu, sasa hivi iko vizuri, na akatoa data kwamba inatoa gunia 15 kwa eka. Umenielewa? Sasa hizi ni habari njema kwa mkulima, kwa sababu unapomwambia kwamba kutoka gunia 4 sasa apate 15.
gunia 16,
Umeona? Basi ina maana kwamba tayari pale kuna nini kimefanyika. Umeona? Lakini naifurahia sana mbegu hii ya rekodi kama imesafishwa na kama mtaalamu wa Ilonga mzalishaji wa mbegu alivyosema, kama kweli inafanya jambo zuri kama hili, basi ni namna gani serikali jipange tu kuhakikisha kwamba inasambaza hii mbegu bora Ya kwetu ambayo upatikana bei zake ziko chini, ni kati ya shilingi 3,500 mpaka 5,000 kwa kilo na kilo
Chini. Kilo moja.
Wakati ile nyingine
moja. Wakati ile nyingine ni 35,000.
Wakati?
Hii ambayo ni inaitwa bora, alafu ni mbegu ni expensive, lakini ni mbegu ambayo wanasema kwamba chotara. Sawa? Na chotara tabia zake ni kwamba unaipanda mwaka huu haurudii.
Moja haurudii.
Lakini ile OPV inakupa mazao mengi.
Lakini sinakupa mazao mengi kwa wakati huo.
Sawa? Lakini kuna changamoto pia hapo.
Kwamba lazima upate nyingine.
Upate nyingine kila mwaka. Sawa? Yaani kila mwaka ununue nyingine. Umeelewa? Sasa mimi naona kama vile hawa waingizaji wa hizi chotara ni watu tu na wafananisha na hawa wa kurudi.
Wa kurudi.
Ni wapiga hela tu, kwa sababu unajua unaposema kila mwaka yeye anataka atengeneze nini?
Pesa.
Pesa. Lakini pia kuna changamoto nyingine, ndugu mtangazaji, ambayo ningependa kuiweka wazi ili serikali kama inatusikiliza ielewe kwamba kuna changamoto ya utafiti wa udongo. Sawa? Kwa sababu hii tunayosema mbegu bora hii chotara, wanakuambia uweke mbolea, sijui ufanye nini, ili upate kile walicho kisema wao.
Na si tu mbolea, mbolea gani unaweka wapi
Mbolea gani unaweka na nini. Sasa kuna changamoto pia kwenye vitengo vya maafisa wetu ugani ambao wako tu vijijini kule, lakini hawana vifaa au vitendea kazi. Hawezi kujua kwamba udongo huu unahitaji mbolea kiasi gani na ni mbolea gani.
na aina gani?
Umenielewa? Pengine ardhi yako inahitaji tu calcium, lakini mtu anakuambia kaweke nani urea. Umeona?
Kumbe udongo una urea
Labda udongo na urea nyingi. Kwa hiyo matokeo yake unaweza wanasema uka entertain leaves other than fruits. Unakuta limche linanenepa hilo la mwalizeti, lakini tija kule mwisho sasa hakuna.
hakuna.
Umeona?
Majani sio matunda.
Majani sio matunda. Kwa hiyo haya yote ni mambo ambayo serikali inatakiwa iangalie.
Naam, tumsikie mzalishaji Bwana Ringo. Anachokieleza unakielewa? Ndicho nadhani mnakimiss ninyi kama wazalishaji.
Kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ile mbegu ambayo wanaivuna ni kwanza idadi ya wakulima wanaolima alizeti na maeneo yanayolima alizeti sasa hivi imeongezeka sana. Miaka 5 iliyopita tulikuwa tunaongelea Dodoma, Singida na Morogoro, maeneo ya katikati hapo. Lakini sasa hivi tunaongelea mikoa 14, 16.
16. Yeah.
Unaona? Yaani uende Kilimanjaro, uende Ruvuma, karibia kila sehemu wana alizeti inalimika. Lakini wakati idadi hiyo ikiongezeka, bado uagizaji wetu uko pale pale, kwa maana kwamba mbegu inayokuja kwetu sisi wasindikaji haina mafuta ya kutosha ambayo tunayohitaji.
Yeah. Sababu sio mbegu bora.
Lakini mkulima badala ya kuvuna kwa eka idadi hiyo ya magunia ambayo angetegemea, anapata kidogo sana. Gunia 4 ni kidogo sana. Naona. Lakini gharama za mkulima zimeongezeka sana. Nafikiri na anaweza kaongelea. Gharama za mkulima bado zimeongezeka sana kwa sababu ya sasa hivi tunapowaambia waongeze, wanapoongezeka wanatumia matrekta na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mafuta yanapopanda bei na gharama zao zinaongezeka. Sasa zinapokuja kwetu sisi unakuta tayari ile mbegu inakuja kwa bei kubwa. Kwa sababu gani? Mkulima anatumia nguvu nyingi sana shambani, lakini anavuna kidogo. Kwa hiyo kile kidogo anachokipata anasimamia bei. Unaona? Kwa hiyo wewe msindikaji unanunua tayari kwenye bei kubwa.
Hivyo hakuna bei elekezi kama ilivyo katika mazao yenye bodi.
Hapana, hakuna bei elekezi. Yaani soko huwa linajicontrol tu lenyewe kwa sababu bado hatujaweza kuwa na
Kwa ana mbegu kidogo, ametumia gharama kubwa, yani mavuno kidogo. Maana tukisema mbegu tunaweza kuanza kufikiria zile za kwenda kupanda.
za kwenda kupanda mavuno yanakuwa kidogo.
Lakini kidogo.
Kwa hiyo unakuta kwamba inapokuja kwa msindikaji sasa inakuwa imeshakuja kwenye gharama, inakuja na gharama zake. Lakini hapo kwenye usindikaji hapo kuna gharama zetu vile vile. Sasa unapopata ile gunia badala ya kupata yale mafuta, kwa mfano mbegu ya record, sijui kama anavyosema sasa hivi kwamba imesafishwa itakuwa itarudisha ile purity yake, lakini inaweza kutoa kwa mfano gunia la kilo 70 inaweza kupata, imekupa sana lita 19 ama 20 katika gunia moja.
Katika gunia moja.
Unaona? Na yani ina maana kwamba Uwezo oil content yake, uwezo wako kuwa na mafuta, kutoa mafuta ni kama asilimia 15 mpaka 25 hivi. Unaona? Lakini inacheza sana chini ya 20. Lakini mbegu hybrid ina mafuta mpaka asilimia 45. Unaona? Kwa hiyo ukichukua gunia la kilo 70, kwanza mavuno yake ni makubwa, ni ya kutosha, lakini vile vile mafuta inafika mpaka lita 33, 35, unaona ambao ni nyingi sana. Msindikaji akipata ile pale anafurahi kwa sababu ana uhakika kwamba atarecover pesa yake aliyonunulia, lakini atafidi na zile gharama zingine ambazo, lakini kinachokuja sio iko. Unaona? Na kwenye mpango mkakati ule tulisema katika hatua za mwanzo za kipindi kifupi ni tuagize mbegu za hybrid ambazo zinatoka, kwa bahati mbaya si hatuzalishi. Lakini wakati huo tuboreshe mbegu yetu ya rekodi ya ndani, lakini vile vile taasisi za utafiti zijengewe uwezo kuweza kubuni au kutengeneza mbegu mpya yenye mafuta mengi, ikiwemo na uzalishaji wa mbegu zetu za hybrid, kitu ambacho Wizara ya Kilimo haijafanya.
Ya ndani
Haijafanya.
Unaona, kwa miaka miwili tuko ndani ya utekelezaji wa mpango mkakati, mwaka wa tatu huu unaisha mwaka 2020, bado hatujapata hizo mbegu. Unaona, lakini ukienda kwa watafiti wanasema si mbona tunaendelea na utafiti, lakini hatuna capacity, hatuna uwezo.
Hatuna uwezo.
Unaona, hatujajengewa uwezo na hatujawezeshwa kuweza kuendelea na utafiti wetu. Ndio maana huyu mtafiti wa Ilonga aliosafisha hii mbegu kwa kweli ilikuwa ni kizaazaa sana. Wakulima, unapanda mbegu inatoa mazao katika mtindo wa kienyeji. Unaona? Unajua ukishamwambia mkulima bwana hii ni mbegu bora, imeboreshwa, mazao yake ni hivi, inatija, anakuamini. Anapoenda kule anapata tena kile cha zamani, anaona kumbe nafuu ningetumia zile za zamani.
Anaweza akaenda kwa mganga kienyeji ajue tayari ashaingiliwa. Bernard Kihiyo, wewe ni mkurugenzi wa chama cha utetezi wa walaji.
Naam. Walaji, yeah.
Hebu nikurudishe kidogo nyuma. Kazi yako ni nini hasa?
Kazi yetu kubwa ni kuangalia changamoto za soko, kuziwekea mikakati ya kuzipatia ufumbuzi. Kama hivi sasa hivi imekuja kuwa ni concern ya upatikanaji wa mafuta kwa sasa. Nimejaribu kutafuta wadau wako wapi, changamoto ni nini. Tunajaribu sasa kuona namna gani huyu mlaji anaweza akapata fair deal ndani ya kile ambacho anakihitaji kwa maana ya mafuta. Na kwa sisi tunalitazama hili katika mtazamo mpana zaidi ya mafuta haya ya alizeti. Japo ni mazuri kwa maana ya hayana changamoto, lakini tunaiangalia kuna mawese, kuna mafuta ya karanga, kuna mafuta ya ufuta, hizi zote mafuta ya pamba. Hizi zote sisi tunafikiri kwamba kama juhudi zikifanyika, na ndio tunatamani kuona zikifanyika, ili tuweze kuhakikisha kwamba ili ombwe la uagizaji na ile dhima ya taifa kutaka kujitegemea linafikiwa katika muda mfupi. Tunaiona kwamba nia ya kutaka kuwekeza zaidi kwenye alizeti ni kwa sababu ni unaweza ukapata malighafi ndani ya mwaka mzima katika mzunguko wa nchi na inalimika karibia sehemu nyingi.
Sehemu nyingi.
Lakini unaposema unawekeza labda kwenye mawese, maana yake ni kwamba mpaka ule mti utoe, upande, mpaka uanze kutoa mazao, inafika miaka 5, inafika miaka 7.
Ni safari karefu kidogo.
Ile ni long term plan.
Kwa bora kuweka nguvu katika malighafi ambazo ni za muda mfupi mfupi.
Ni vizuri hizo nyingine.
Bila kupuuza hizo za muda mrefu vile vile.
Exactly. Lakini pia kuna karanga ambayo inaweza pia ikawa ni, lakini karanga ubaya mmoja ni kwamba kuna baadhi ya maeneo tu kama Tabora, Shinyanga inapatikana, zinaweza zikalimwa kwa wingi.
zikastawi kwa
Lakini pia zina changamoto zake ya ile sumu kavu, sijui wanasema aflatoxin.
Sumukuvu.
Sumu kovu, kuvu.
Kuvu, ehe. Kwa hiyo hapo saa nyingine hapo pana changamoto zake.
Sasa nikijaribu kusikilizeni wote, tunapojaribu kufikiria tunatoka vipi, tunawezaje kujitegemea kama Ringo alivyosema kwamba tuna uwezo wa kujitegemea, na tuna changamoto nyingi, yani kiasi kwamba tunafika mahali sasa nafikiri kujitegemea bado, ngoja tuendelee kuagiza.
Seriously, yani ni nchi hasa Wizara ya Kilimo ikae chini na kufanya jukumu lake. Otherwise tutakuwa tunapiga tu ngoma, anayecheza hajulikani, anaye nani hajulikani, itakuwa ni fujo.
Tunaanika ngoma, tunaanua.
Exactly. Yani ni lazima
Nataka nipate mtizamo wenu wote. Kuna swala la kuagiza mafuta ghafi au yaliyosafishwa, haijalishi. Lakini kuna swala la kuzalisha ndani ambayo ndio interest ya nchi. Nisaidieni uzoefu, gharama za kuzalisha ndani na gharama za kuagiza. Maana tunapozungumzia kuagiza, maana unazungumzia kununua na kusafirisha.
Okay.
Lakini kuzalisha unazungumzia mchakato mzima, mitambo na kadhalika. Gharama unaionaje? Maana tusifika sehemu nimeenda dukani naambia kuna bidhaa ya Tanzania afu gharama yake ni kubwa kuliko bidhaa ya nje.
Unajua gharama inatokana na tija ambayo imewekwa kwenye ile bidhaa. Kwa mfano, mafuta ya mchikichi ni tofauti na mafuta ya alizeti. Mafuta ya alizeti yanatokana na mbegu. Mafuta ya mchikichi yanatokana na tunda. Tunda ambalo 60% la lile tunda ni mafuta kwa mchikichi, mchikichi.
Ile na nyama nyama ya mafuta.
Lakini alizeti ndio tunapambana, ndio imefika mpaka 40% 45% kwenye mbegu ile. Kwa hiyo tayari pale kwenye utoaji ni tofauti. Unaona? Lakini kwa mfano tija ambayo inawekwa pale kwenye ukilinganisha kwa mfano mbegu ambazo tunalima sisi za alizeti, hii rekodi kwa sasa hivi kwa eka moja inatoa kwenye kilo 320 mpaka 400 kwa eka moja. Lakini mbegu kwa mfano hii hybrid ambayo tunasema kwamba imekuja, ukiweka proper agronomics unafikisha mpaka kilo 810 mpaka 1000. China kwa eka moja wanatoa kilo 1200. Ukraine wanatoa kilo 1000, kilo 1000 kwa eka moja. Kwa hiyo utaona kuna tofauti. Ukiagiza yale mafuta kwa mtu ambaye hata akitumia mashine hizi ambazo tunatumia, yule wa Ukraine atapata mafuta mengi kuliko wa Tanzania. Unaona? Lakini mechanization, yani teknolojia ambazo zinatumika kwenye kulima, zile nchi ni tofauti na Tanzania. Sisi tunategemea mvua.
Kwa hiyo basi, kama nakuelewa vizuri, najaribu kufikiri katika jicho la kawaida kabisa, katika fikra ya kawaida ya mwananchi, kwamba basi kuagiza ni nafuu zaidi kuliko kuzalisha ndani kwa mazingira tulio nayo sasa.
Kwa mazingira tulionao sasa hivi, kuagiza ni nafuu kuliko kuzalisha ndani.
Kama hatutakwenda katika mawazo ya Bwana Migabo, kwa sasa kuagiza ni bora.
Migabo, ehe, kwamba Bado si bora sana. Kwa sababu gani? Tunachokiagiza hakijui tumetoka wapi. Hiyo ni changamoto kubwa sana. Sasa hivi kwenye biashara, kwenye uchumi wa kimataifa, yani kinapotoka huko, unaona eh?
Hatujui kimetoka wapi.
Kwa sababu tunachokizalisha sisi tunakifahamu. Kuna kitu kinaitwa traceability, ufuatiliaji wa bidhaa. Unaona kwamba imetoka kwa Bwana Migabo, imekuja kwa Ringo, imekwenda kwa Bernard mlaji. Kwa hiyo Bernard ikipata madhara ni rahisi kurudia huku ile chain.
Ile chain
Kwa bwana, ulinunua mafuta gani? Yametoka kwa Ringo, kiwanda chako kwa vipi? Bwana niombe kwa Bernard, tunaenda kwa Bernard, tunakuta labda kumbe kwenye ardhi ya Bernard kuna aflatoxins. Unaona, mycotoxins wameshavamia ile eneo, kuna kitu fulani. Kwa hiyo kumbe yale madhara yaliyompata Bernard tuanze kushughulika na ardhi yake.
na ardhi.
Lakini hatuwezi kwenda kupima ardhi ya nani, ya Malaysia.
Tutapima mafuta.
Tutapima mafuta, alafu tuambie bwana, wewe ulioleta hii usilete tena kwa sababu gani? Haya mafuta yana matatizo. Unaona? Lakini hatujapata jibu. Tunaenda kutafuta sehemu nyingine. Unaona eh?
Ndugu
Katikati hapa nchi hii tumekuwa tuna mvutano sana wa matumizi ya mbegu, bidhaa za GMO, mbegu. Unaona? Lakini ukienda kwenye maduka hapo supermarket, kuna mafuta ambayo ni ya GMO yako kwenye maduka tayari, na serikali haijui kwamba kuna kitu kama hiko, na wananchi wanatumia. Unaona? Lakini ukienda pale kwenye maduka sasa hivi kuna mafuta ambayo yameandikwa jina, unakuta ni sun something, unaona eh? Lakini 80% ni soya, 15%, asilimia 15 ni palm, michikichi, asilimia 5 ni alizeti. Lakini na picha kubwa ya alizeti. Kuna mafuta ambayo asilimia 50 ni mawese, asilimia 25 au asilimia 35 ni soya, asilimia 15 ama asilimia 5 ni alizeti. Kwa hiyo yanachanganywa. Unaona?
Sasa sisi ule uchanganyaji ule kule sisi hatujapewa taarifa, hata walaji sijui kama wana taarifa hiyo kwamba kwenye bidhaa sasa hivi tunaleta kitu fulani. Unaona? Lakini sisi tuna mbegu kama hizo hizo. Kwa nini tutegemee tu alizeti peke yake? Unaona? Tuna uwezo wa kuzalisha pamba kwa wingi. Tunaweza kuzalisha ufuta, na uzuri mmoja mashine zetu hizi zina uwezo kukamua mbegu za aina 3 4. Tunaweza kukamua karanga, tukakamua alizeti, tukakamua pamba, tukakamua yani bidhaa tofauti za mafuta tunazo. Matetere sijui zote tukakamua. Kasoro tu michikichi.
Bernard, umemsikiliza Ringo.
Yeah.
Umesikia changamoto aliyoibua.
Yeah, mimi ninakubaliana naye kwa huo mtazamo anaouweka, lakini pia katika uzalishaji wa ndani na uagizaji, inapotokea changamoto hii tu ambayo tunaiona ambayo imeleta mgogoro, ghafi au sio ghafi. Sasa kama kunakuwa na udanganyifu wa mtu anaingiza mafuta ambayo ni refined, alafu akija tu yeye anasema ni ghafi, hayapeleki kwenye process ya kuyasafisha, akiingiza tu kwenye madumu na kupeleka, maana yake ni kwamba overhead cost zake zitakuwa chini, gharama zake za uzalishaji. Kwa hiyo hapo Ringo na ndugu zake wote lazima hawezi kushindana na huyo mtu, ni lazima wao watafunga. Kwa hiyo inaangalia, nafikiri na ndio hasa dhima ya zoezi lenyewe la kuhakikisha kwamba waagizaji hawa wa mafuta kama wakiwa ni refined, maana yake ni kwamba 25, ili hizi kosti zisifike sehemu hawa wa ndani wakasuffocate, wakashindwa kuzalisha. Naiona hiyo kama changamoto nyingine kwa wazalishaji wa ndani. Na inawezekana hata ukafanya juhudi za namna gani, kama huu mlango nao ukiwa hautazamwi vizuri, maana yake pia utaleta changamoto za ndani. Lakini hii vita pia isiwe ni hii kitu tunachokiona isiwe ni mtazamo mmoja tu wa interest za consumer. Consumer anataka vile vile mafuta ambayo yana virutubisho salama, ambayo yani hayana changamoto. Kwa hiyo mamlaka kama TFDA waangalie, je, wameweka fortificants, virutubisho vinavyotakiwa kwenye mafuta, au sasa hivi tu ndo yanavyokuja kwa sababu yanahitajika, yataingia moja kwa moja sokoni bila kuboreshwa, kuhakikishwa kwamba kunawekwa. Unajua kuna huo mradi ambao unatakiwa kuhakikisha kwamba mafuta ya kula na ni lazima kisheria yawekwe fortificants. Sasa inawezekana pia hiyo nalo likawa ni changamoto, ni tatizo jingine, na tutaenda kupata watoto ambao wana sijui mgongo wazi, matahaira, hawana uwezo wa kufikiri, yani hivi ni vitu ambavyo tunatamani wa consumer na mamlaka husika wavifanyie kazi.
Tatizo jingine. Nikushukuru sana Bernard Kihio, mkurugenzi wa chama cha utetezi wa walaji Tanzania. Lakini pia tunaye Ringo Iringo, huyu ni mwenyekiti wa chama cha wasindikaji wa alizeti, na Jafet Migabo, huyu ni mhasibu kutoka chama cha wakulima wa alizeti. Vile vile hoja inayotuleta pamoja nao hapa ni kuhusiana na changamoto ya upungufu wa mafuta ya kupikia au ya kula katika soko hapa Tanzania, sakata ambalo limekuwepo katika siku za hivi karibuni, na hadi sasa kwa mujibu wa Bernard, mambo si shwari sana katika soko. Tuende katika ukurasa wa Facebook kuangalia watazamaji wetu nao wanasema nini. Tumetaka kujua tu, tukiweka kodi kubwa zaidi kwa waagizaji wa bidhaa za nje inaweza ikawa nafuu zaidi, au tukiboresha uzalishaji wa ndani, au vyote kwa pamoja, katika namna ipi? Tusikie mtazamo wako. Naam, Heri Nyauba kutoka Ukonga unasema vema serikali ikasimamia uzalishaji wa mafuta yetu kwenye viwanda vyetu vya ndani kwanza, mfano katika zao la alizeti liweze kulimwa kwa wingi sana na kuweza kutosheleza mahitaji ya wananchi wa taifa letu, na zaidi kusambazwa katika mataifa mengine, na ziada bila shaka akimaanisha ziada kusambazwa katika mataifa mengine. Halafu kuanzia hapo serikali inaweza ikaongeza ushuru kwa mafuta yote yanayoingizwa nchini. Hapo tutakuwa tumefanikiwa. Kama tuweke nguvu kwanza kuzalisha, tuwe na uwezo wa kuzalisha nje, ndipo tuweze kuweka kodi kubwa kwa wale waagizaji kutoka nje.
Leonard Bubiza wa Guta Bunda unasema tuongeze uzalishaji wa ndani, kilimo cha alizeti, pamba, ufuta vingepewa kipaumbele kikubwa ili kudhibiti uhaba wa mafuta. Tukisema tupunguze kodi, ni wazi kwamba tutaruhusu bidhaa kuingia kwa wingi ambazo zitaweza kuua soko la ndani na kusababisha kupunguza uzalishaji wa ndani, na hata viwanda vyetu havitaweza kuzalisha kwa wingi kulingana na soko kukosa mwelekeo. Hassan Hussein wa Moshi Mabogini, ndiko unakopatikana Mabogini, anasema suluhisho ya serikali itilie mkazo kilimo cha alizeti, watoe mbegu kuwasaidia wakulima nchini. Na tatizo linakwisha serikali ikiwa na mipango thabiti, lakini wananchi wanahangaika wenyewe na kulima kama mahindi, wakulima wanahangaika kulima, wanahangaika na kulima, na utafute mbolea mwenyewe kwa bei ghali, halafu ukivuna unazuiwa usiuze nje. Sasa gharama zitazidi kweli, upate nguvu ya wakulima. Na msimu ujao kilimo ni biashara, yule atakayefika bei acha anunue. Jaribu kuonesha changamoto za tofauti tofauti hapa. Isa Sambo Pendamano, Dodoma, Area D, jiji la Dodoma, mtaa wa Area D, unasema kwa karne hii ya biashara huria, njia bora ya kukabiliana na uhaba wa mafuta ya kula ni kujenga zaidi viwanda vya ndani vitakavyoongeza uzalishaji wa mafuta yenye ubora zaidi na yasiyo na athari kiafya. Hapa kilimo cha alizeti na mimea mingineyo inayozalisha mafuta ya kula kama mawese yafaa ipewe kipaumbele cha kipekee, na kuongeza ushuru ni kufanya bidhaa hiyo muhimu iwe ghali zaidi na kumkandamiza mtumiaji wa mwisho ambaye ni mwananchi wa kawaida asiye na hatia. Matikiti Mohamed, Power Family Group, Karangamoshi ndiko unakopatikana Tanzania, unasema ni kuongeza uzalishaji wa ndani, kwani kwa kufanya hivyo tutaondoa uhaba wa mafuta ya uto. Ndivyo alivyoandika. Victor Maenge wa Itona Mufindi unasema mimi naona kiwanda cha ndani kipunguze bei ya mafuta, kwani huku kwetu lita moja ni 4,000. Ni haki kweli hiyo? 4,000. Rafael Sama unasema sidhani kama kukimbilia kuongeza ushuru wa bidhaa zitokazo nje ni suluhu, huku tukijua viwanda vya ndani havijawa na uwezo wa kukidhi soko la ndani. Hili la uhaba wa mafuta ya sukari na sukari, lawama zote kwa serikali na wananchi, kuongezewa gharama ya maisha na maisha kuzidi kuwa magumu. King Majuto anasema serikali ipunguze kodi na ushuru. Na Po Mpelele wa Sumbawanga Matanga anasema kuongeza uzalishaji wa ndani ndio mtazamo wako. Nikushukuruni sana wale wote ambao mmetuandikia maoni yenu kuhusiana na hoja yetu ya siku. Ringo, nilikuona kama unachukua notes, lakini kabla yako tuende pale kwa Migabo. Migabo, umegundua nini katika maoni ya watazamaji wetu?
Naam. Na ninaona kwamba watazamaji wetu wanatufuatilia vizuri, maana wameongea katika maeneo karibu yote ya kwamba kuendelea pia kuruhusu bidhaa za kuingia unaua soko la ndani, na tukumbuke kwamba nchi yetu tumetangaza ni ya viwanda. Kwa hiyo hilo wanalijua, nashukuru sana, na ndio maana tumejaribu kuelezea kwamba kwa nini tusikusanye nguvu sawa kwa nchini kwetu tu, kwa sababu nikiangalia wakulima wa alizeti sasa wameongezeka. Hata nafikiri bwana wa viwanda hapa anaweza akawa shahidi akikubaliana nami kwamba kuna ongezeko kubwa tu. Kwa hiyo kuna mwamko, uhamasishaji unahitajika sana, kwa sababu kumbuka kule nyuma hatukuwa na vitu hivi, umenielewa? Na alizeti unajua kwamba ilikuwa inauzwa debe moja shilingi 500. Can you believe?
I can believe, kwa sababu wakati ule ilikuwa haijawa na thamani.
Kwa hiyo hakuna mtu aliyekuwa anatamani kufanya kitu kama hicho, sijui umenielewa? Lakini kutoka 500 sawa, sasa hivi shilingi 500 ni kwa kilo, na hii ni open market. Kutoka 500 debe Ambalo gunia hilo tunalosema standard weight ya kilo 70 lina debe 7 labda. Umenielewa? Kwa hiyo ina maana kwamba kutoka shilingi 500 kwa debe kwenda 500 kwa kilo kuna improvement, si ndio? Na kama iko hivyo, ina maana wakulima wengi sasa wanaendelea kuamka. Na jinsi ambavyo viwanda sasa vinaongezeka, ina maana watu sasa wanaelekeza jicho lao kwenye uzalishaji sasa kwamba ala, kumbe hii kitu nayo ni bidhaa muhimu. Kwa hiyo wakulima wanaongezeka. Mimi kwa mfano nikitoa takwimu zangu katika mkoa wa Morogoro, wakulima wameongezeka sana. Ongezeka sana hii kuanzia mwaka juzi, mwaka huu, mwaka jana na mwaka huu. Kumekuwa na ongezeko kubwa. Na hata mahitaji na yaona kabisa kwamba wakulima sasa wengi wananifuata mimi kama lead farmer, sawa? Wananifuata na kutaka kujua kwamba hivi hii alizeti inafanyikaje, soko lake liko wapi na kadhalika na kadhalika. Umenielewa? Lakini kitendo cha mheshimiwa kufungua kiwanda pale Singida,
Mount Meru.
bado nimewasadikisha wakulima wengi, umeona? Na sasa hivi ninaweza nikakwambia kwamba nina wakulima ambao sasa wana improve kabisa Morogoro. Mkulima mmoja ana ekari takriban 70, maana ni 68 hivi na kitu ekari. Huyo mkulima mmoja. Yuko mkulima mwingine amelima eka 54, yuko mwingine amelima 40, wengine 30.
Swali binafsi, wewe pia unalima kwa maana ya kulima?
Mimi yani mimi ndio mwenyewe.
Una ekari ngapi hivi?
Mimi nina ekari 34 mpaka sasa hivi za alizeti.
Za na alizeti.
Lakini nilianza tu kuwa nalima tu kwa za kwangu mbili tu, na kamua mafuta ya mwaka mzima nyumbani kwangu basi.
Kwa matumizi yako mwenyewe.
Basi nyuma kule ilikuwa hakuna kabisa. Lakini sasa hivi mashamba ambayo nilikuwa nalima mahindi, sawa? Sasa hivi ndo nayalima alizeti. Umeona? Na wakulima wameongezeka, lakini changamoto kama nilivyosema, nirudie tena, ni swala la mbegu. Kwa sababu hawa wakulima nao kuambia ni wale wakulima wenye uwezo.
Swala la mbegu.
Mtu aliyelima eka zake 40 50 ana uwezo.
Ana uwezo. Naam, muda wetu si rafiki sana, tunaelekea mwisho. Bwana Bernard, tufanye kama majumuisho hivi namna hii. Unaweza ukachukua hoja za watazamaji wetu kupitia ukurasa wetu wa Facebook ukaleta hoja zako. Tunataka tuone msimamo wa mwisho na ushauri kwamba tunatoka vipi hapa.
Mimi naangalia majumuisho na comments ambazo zimetolewa na wasikilizaji ni kama wamechukua hints zote za vile ambavyo tumevijadili na summary ya na kingine ambacho nimekiona ni kizuri ni kwamba inapokuja hoja ya kuongeza ushuru, mwisho wa siku inamuumiza
Wakatengeneza summary. Na yeye mwenyewe mlaji ambaye ndio mtazamaji wetu leo.
end user, ni mtazamaji na hilo nalo liangaliwe, kwa sababu inapotokea kwamba nchi inakosa uwezo wa kujitosheleza kwa mafuta, asa isiwe adhabu kwa consumer, kwa mlaji kulipia zile gharama ambazo zimeongezwa ushuru. Ninaona kwamba basi pawepo na fairness katika zile kodi, kwa sababu pale inapotokea kwamba kuna ombwe, basi kile cha ombwe ndio kiagizwe. Kwa hiyo na kodi zake basi zisiwe ni kama vile ni kubwa sana, ambazo mwisho wa siku yule mtu tunayempenda sana Mtanzania ambaye ni ndio mlipa kodi, ndiye mpiga kura na ndiye anayefanya mambo mengine yote yasimame katika nchi, basi asiwe na mzigo mkubwa wa kulipa.
Kulipa kodi. Bwana Iringo,
Ndio.
nini uwe mwelekeo kutoka hapa? Wewe ni mzalishaji wa ndani, najua ni mshindani wa waagizaji wa nje, mshindani wa ghafi au wasafi, si ndio?
Kwanza nikwambie tu kwamba waagizaji wa nje bado vile vile nao wanatumia mbegu za alizeti. Wanakamua mbegu za alizeti ndani ya nchi, wananunua baadhi ya mbegu na kwenda kutengeneza mafuta ambao wanatengeneza kama ya alizeti vile vile. Lakini kuna msikilizaji mmoja Rafael Sama amesema kwamba kodi, na naungana naye na wito kwamba kodi isiwe ndo solution ya changamoto zetu za uzalishaji wa mafuta ndani ya nchi. Kodi iwe ni ya mpito tu, kwamba ni kipindi cha miaka miwili mitatu. Solution ni kwamba tuwe na mkakati jumuishi wa kueneza mbegu zote za mafuta ya kula Tanzania, pamba, alizeti, Ufuta, karanga, sijui nazi, soya na michikichi. Lakini vile vile Wizara ya Kilimo iwajibike kwenye mpango mkakati ule kuhakikisha kwamba inaboresha mazingira ya mkulima. Vyombo vya fedha na vya mitaji, vya kutoa mitaji viweze kuwajengea uwezo wakulima kuweza kuanzisha mashamba ya kisasa ambayo yanaweza kalima na wakavuna kwa tija. Lakini vile vile iwajengee uwezo wa wasindikaji kuweza kununua mashine ambazo zina uwezo extraction rates zetu ziwe za kutosha. Mashine nyingi ambazo tunatumia sisi zinaacha mafuta mengi sana kwenye mashudu. Lakini vile vile teknolojia ambayo inatumika sasa hivi bado haituwezeshi kutoa mafuta yote kwa kiwango kikubwa kama zilivyokuwa kama solvent extraction. Kwa hiyo tukiweza kufanikisha hilo, wabunge wangekuwa hawajadili kwamba mafuta yataletwa lini. Wabunge wangekuwa wanajadili kwamba ni lini tutaanza kuuza mafuta India, kwa sababu tuna soko India ambalo linataka metric tani milioni 5 kwa mwaka. Tuna soko la East Africa linataka tani 740,000 kwa mwaka. Unaona, wacha soko ambalo la SADC ambalo linahitaji tani karibia milioni 1 na kitu. Unaona, kodi haiwi ni majibu ya mwafaka, kwa sababu hata Tanzania imesajili mikataba na nchi kadhaa ambayo ya kuuza bidhaa nje na tumetolewa kodi, lakini tumeshindwa kupeleka.
Haiwezi kuwa suluhisho.
Kwa sababu gani?
Hatuna.
Hatuna uwezo wa kuzalisha ndani ya nchi. Kwa hiyo kodi sio jibu. Jibu ni kuimprove production na processing ya mbegu zote za mafuta. Sio alizeti peke yake, lakini mbegu zote. Hiyo nafikiri ndio itakuwa way forward. Ndio.
Nikushukuru sana Ringo Iringo, mwenyekiti wa chama cha usindikaji mafuta ya alizeti. Asante sana. Na tunasindika mbegu za alizeti, sio mafuta, sio?
Nashukuru sana. Mbegu za alizeti.
Asante kwa kushiriki nasi kwa Morning Trumpet. Asante sana Joseph Migabo kutoka chama cha wakulima Sufa Jafet. Aha, asante sana. Na tumekuwa naye pia Bernard Kihio, ni mkurugenzi wa chama cha utetezi wa walaji Tanzania. Asante sana kwa kushiriki nasi katika Morning Trumpet leo. Kila la heri. Asanteni sana.
Nashukuru sana.
Na mtazamaji, ni kushukuru sana pia kwa kuwa nasi asubuhi ya leo. Hoja kubwa imetuleta pamoja na wadau ni kuhusiana na changamoto ya uhaba wa mafuta ya kupikia au mafuta ya kula na mapendekezo yao kwamba nguvu inapaswa kuwekezwa zaidi katika uboreshaji wa mifumo ya uzalishaji kutokea shambani na usindikaji wa ndani ili kupunguza changamoto ya mafuta. Nikushukuru sana kwa kuwa nasi. Pata burudani ya muziki kuelekea mwisho wa Morning Trumpet. Mimi ni Faraja Sendegea.